Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi, Dada wa taifa.
Dada wa taifa.
Dada wa taifa bwana ameweza na yeye kushusha bonge la ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu kusema kwamba views wamepotea, views wamefanyaje, views WCB naiba, views sijui nini, unajua zile.
Yep.
So kila mmoja kuzungumza lake. Mange Kimambi bwana naye ameamua kutoa kauli yake, kutoa neno lake, kutoa tamko lake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. So Mange Kimambi sasa hivi ni anasema amehamia kwenye siasa, lakini pia akiona kuna jambo ambalo watu wanamuomba kuzungumzia, anakuwa anazungumzia kwamba bwana Mange Kimambi, toa tamko kidogo Mange Kimambi, Harmonize wanamuibia WCB wanamuibia Harmonize views, watendi haki, toa tamko.
Lazima liongelee. Habaki nyuma. Hawatendi haki.
So Mange Kimambi anatoa
Kwa kama dada wa taifa ni msemaji, inaonekana ni mtetezi wa haki za watu.
ni msemaji.
Kwa sababu kama ni mtetezi hadi kwenye mambo ya mahusiano, mambo mengine ya mziki, yeye anasimama kutetea. Kwa hiyo Harmonize waliokuwa na timu Harmonize walikuwa wanalalamika tumeibiwa, tumefanya, tumeshushwa. Dada wa taifa akasema acha kidogo na mimi niliongelee hili swala.
Sasa kama anasema kwamba ameshahama kwenye issue nzima ya udaku, huu si udaku pia?
Sio kwamba anatetea haki ya mtu, anaelimisha watu.
Kwa yeye anachotaka labda ni kuweka mambo sawa, ashabiki anachapa mwendo.
Kuweka mambo sawa. Asifa anaendelea na shughuli zake zingine. Okay?
Mange Kimambi bwana ameposti hiyo picha kwenye akaunti yake ya Instagram na kuja na kusema kwamba hakuna mtu anayeweza kushusha views za mtu YouTube.
Hakuna mtu.
Hakuna?
Hakuna mtu anaweza kushusha views yeyote.
Kuna mende wala kunguni. Nani anasema hivyo?
Na ni Mwijaku. Hakuna mende yote ameweza akamshusha Harmonize.
Hakuna kunguni.
Hakuna kunguni yoyote.
Hakuna kunguni yoyote ambaye anaweza akashindana na Harmonize. So Mange Kimambi naye anasema kwamba hakuna mtu au mende au kunguni yoyote anayeweza kushusha views za mtu YouTube. Ni hivi kwamba ni hivi views hazijafika tu. Asiyekubali kushindwa si mshindani jamani. Hao Wasafi washushe views, wao ndo wenye YouTube ama? Halafu vitu vingine tusipende kudanganyana. Tatizo mnataka kushindanisha Harmonize na Diamond. Hiyo ni kitu haipo. Harmonize tumshindanishe na Rayvanny. Japo Harmonize anamshinda Rayvanny, alafu akacheka. Akasema ila kwa Diamond hapo tunakuwa wote ni wajinga. Diamond hana mpinzani Afrika Mashariki na Kati. Yaani hakuna hata wa kumfananisha naye. Hakuna wa level yake. Inauma ila huo ndo ukweli.
Leo Mange
Unajua huyu jamaa huyu Mange Kimambi alikuwaga kwa Alikiba.
alikuwa timu Kiba kabisa ya.
Lakini akasema jamani, Team Kiba sisi hatupewi nyimbo mpaka tunaanza kucheza tu za Diamond.
Tunafanya sasa. Kwa maana yake anaamua kufumuka ukweli wa moyoni.
Tufanyeje sasa? Anasema Diamond hana mpinzani Afrika Mashariki na Kati. Yaani hakuna wa kumfananisha naye.
Okay.
Hakuna wa level yake. Inauma ila huo ndo kweli. Mimi mwenyewe inaniuma, ile inabidi nikubaliane na hali. Harmonize anapomshinda, okay, anasema kwamba Harmonize anapomshinda Diamond na Wasafi nzima ni kwenye ile size ya jamani, eti viungo vyake vya asili.
Okay.
Jamani. Kwa hiyo ni size ya viungo vyake vya asili ndo anamshinda Diamond na Wasafi nzima.
Kwa maana yake ndo anachowazidia.
Kwa sababu kwamba hiyo nyimbo mpya ni nzuri sana ya Harmonize manake, ila haipo consistent.
Yep.
Diamond anachowashinda wanamuziki wetu wengi ni kuwa nyimbo zake zinakuwa nzuri kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hiyo new song ya Harmonize ina sehemu nzuri balaa, alafu ina sehemu zingine zimepoa mno. Wajifunze kuwa na nyimbo inanoga mwanzo mpaka mwisho, sio tu kijisehemu kidogo kinakuwa kizuri, pengine pote pabaya. Kwa kuwaelezea tu, kinachofanya views kushuka ni kwamba watu wanachiti, yaani mtu huyo huyo anaangalia nyimbo sehemu tatu, so views zinapanda baadaye. YouTube wakipitia IP address wanaona kabisa waliojaribu kuchiti, basi wanawaondoa. Au sometimes mtu anakuwa ananunua views, so baadaye YouTube wakipitia wanaona views zilizonunuliwa then wanazitoa.
Okay.
So huo ndio ujumbe wa
Mange Kimambi. Kwa mara kwanza ni mwana anamsifia, anasema Mondi ya kamatiki Afrika Mashariki na Kati. Kwa maana yake inabidi wakae kwa kutulia.
Kwamba Harmonize ashindane na Rayvanny. Lakini timu Harmonize wenyewe hawataki hilo mambo ya kushindana na Rayvanny. Kwa hiyo wanajua wenyewe hawataki tushindane na bosi kama bosi ambaye ni Mondi mwenyewe. Kwa hiyo timu Harmonize wenyewe wanaamini Mondi bado muda sio mrefu anamshusha au wameshamshusha.
Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi kunywa soda yoyote huko South Africa na kuja kukulipia kwa Uber.
Okay.
Mwingine sasa kwamba anashindana anamshinda Rayvanny kwa unene labda, lakini sio kwa hit song cause Vanny Boy ni mtu mwingine kabisa. Mzee Omolo kimeumana.
Kwa maana yake na timu Rayvanny wenyewe wanakataa kwamba hawezi kushindana na Rayvanny kwa sababu Rayvanny ana hit song nyingi sana kuliko Harmonize. Lakini wote mbona wale wale tu.
Ya sawa kwamba sasa Vanny Boy kwa mziki gani alionao? Kuimba jui sauti ni ile ile kama demu.
Jamani.
Timu Harmonize.
Kwamba Harmonize abadiliki na sauti yake.
Sasa kwamba dada mkuu leo amenifurahisha sana ese. Kwa sasa kwamba eti na Rayvanny sema na Zuchu, kwamba eti na Rayvanny sema Zuchu ndo wa kushindana na Harmonize. Huyu ni timu Rayvanny, anajiita Rayvanny wa Insta. Mwingine akaja akasema asante kwa kuchukua maneno kwamba asante kwa kutupa maneno yenye maana. Kwa sababu kwamba kwani Mondi mwenyewe anasemaje jamani? Kwa sababu kwamba bora wewe watakusikiliza. Maana sisi tumeshaongea sana wanatuona wapuuzi.
Kabla akiongea dada wa taifa watamsikiliza.
Huyu hapa akaja akasema kwamba unajua kama kwamba unajuaje kama hajalipwa? Maana bongo njaa ndio mahali pake. Kwamba wenda
Na Mange Kimambi amelipwa chochote ndo aongee hayo maneno.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwa kweli maana sisi timu Wasafi tukisema ni matusi tu tunatukanwa. Kwa sababu kwamba maana kuna watu hata hawaelewi nini maana ya YouTube. Kwa sababu kwamba hilo ni tatizo la views, kwamba hilo tatizo la views kushuka na kupanda lipo kwa Alikiba na Harmonize peke yake, lakini WCB hawalipati. Hawalipati wala nini. Kwa sababu kwamba ndo kama unafuatilia ilishagatokea kwa Zuchu kwenye wimbo wa Cheche. Kwa sababu kwamba hivi Mondi ana pesa hizo, kwamba hivi Mondi ana pesa hizo, ampe Mange Kimambi, amlipe, akalipe YouTube washushe views, akalipe wambea Instagram, akalipe followers waongezeke, akalipe tuzo wampe, akalipe bado awalipe wasanii wa nje wakija wamtaje yeye. Sasa kama ana mihela hiyo si anasema kwamba simtulie tu nyie maskini basi, kumbe Diamond ni tajiri.
Kweli, kwa sababu wasanii wakija wakimtaja Mondi ndo msanii mkubwa, wamepewa hela hao. Waje wamtaje. Unajua Kofi kipindi kama amemtaja na Lema kipindi anakuja sema Diamond. Kwa maana kwa nini Diamond tu? Kwa nini Diamond? Na maana kuna wasanii wengine. Kwa hiyo inaonekana eti wamepewa michongo, mkifika nitaje mimi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.